Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi fatihi aqfalil qulubi bidhikrihi wa kashifi astaril ghuyubi bibirrihi wa muthhiri sarairi liida'i sirrihi wa mudhhiri al-ajaibi min alami amrihi. Ahmaduhu jalla wa ala ala an ja'alana min ahli tauhidihi wa ashkuruhu taliban li fadlihi wa madidihi wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin ختام الوجود وبدر كماله وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته الحائزين لطويل الفضل ومزيده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake na fadhila zake na ihsani yake na wema wake. Ametuchagua akatujalia tukawa wakati kama huu tupo sehemu tukufu. Lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kusikiliza nasaha, maneno yake Azza wa Jalla na maneno ya kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno ya viongozi wetu, maimamu wetu. Mfano, leo watu wanajua kuna ishraqi, kuna duha, kuna witri, lakini leo ukimwambia mtu kuna sunna inaitwa aqiba zawal, pengine haijui. Kuna sunna inaitwa aqiba zawal, haijui. Au inawezekana anaijua lakini haifanyii kazi. Sunna aqiba zawal. Sunna gani? Sunna inaswaliwa aqiba zawal saa sita. Saa sita kama na dakika 5, kama na dakika 10, kama na dakika 15, lakini jua likishapinduka sunna inaswaliwa aqiba zawal raka 4. Umri, nipo na umri. Umri inaswaliwa raka 4. Alhamdulillah qul ya kafirun, raka ya kwanza alhamdulillah qul huwallahu ahad, raka ya pili. Hizo raka zingine utajua mwenyewe ufanye nini. Sunna inaitwa aqiba zawal, ni katika vitu ambavyo kwamba Mtume amehusia, unakifanya kwa kidogo tu na unaweza ukadharau. Mtume kuna riwaya akasema, raqibu zawala shamsi fa idha zalat fasallu rak'atayn falakum ajrun. Riwaya nyingine fa inna lakum ajrun biadadi kulli kafirin wa kafiratin. Swalini sunna ambayo inaswaliwa baada zawal, akiba zawal. Mkiswali hiyo swala, chungeni jua limepinduka, likishakuwa jua limepinduka, swalini hiyo sunna. Mkiswali hiyo sunna, katika kuiswali kwake unapata malipo, thawabu unazipata za idadi ya kila asiyokuwa Muislamu, kafiri wa kiume na kafiri wa kike. Raqibu zawala shams fa idha zalat fasallu rak'atayn falakum ajrun, riwaya nyingine fa inna lakum ajrun biadadi kulli kafirin wa kafiratin. Mtume alikuwa akiswali, Mama Aisha alikuwa anamuuliza, hii swala unaiswali swala hii swala gani? Mtume sallallahu kana yusalli, alikuwa akiswali qabla dhuhuri arba rakaat, alikuwa akiswali rakaa 4. Mama Aisha anasema, nikamuuliza hii swala gani unayoswali? Akasema innaha sa'atun tuftahu fiha abwabu sama fa uhibbu an yas'ada li fiha amalun salih. Hiyo ni swala ambayo kwamba muda huo ninaoswali mbingu zinafunguliwa. Alama ya nini? Anayetaka kuwa karibu na Mungu wake ajikurubishe. Kinaya ni iko, ina maana ni kinaya an surati ijaba, kwamba wewe kama unataka uwe karibu na Mungu wako basi fanya haraka, pita, mlango unafunguliwa. Ndio maana napenda ni swali kwa sababu muda huu milango inafunguliwa ya pepo. Napenda matendo yangu mema pale milango inapofunguliwa ya pepo na matendo mema pale pale yaingie. Sunna akiba zawal. Insha Allah nataraji kwa mzungumzaji mimi na tuliohudhuria tunyambue nyambue angalau vitu kama hivi tukawa tunavifanya, kwa sababu vitu kama hivi vya sunna vinahoisha nyoyo, na lengo katika mawaidha na lengo katika nasaha. Zile nasaha mzungumzaji mwenyewe anajipa nasaha na wale waliohudhuria vile vile wanachukua nasaha ili wakazifanyie kazi. Hakuna kitu kitakachotufanya sisi tukawa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama hivi vitu vya kujiongeza ongeza hivi vya nawafil vya sunna sunna ambavyo tumevidharau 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 tumevidharau. Ndio vitu ambavyo kwamba vinakuongezea we daraja, yani vitu vinakufanya ukawa karibu na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, vitu vya sunna, wala tusivipuuze ukasema si sunna tu ile.
Hii ni Mtoro TV.